Nimemsamehe. Nimekusamehe kabisa. Nimekusamehe.
Asante. Yangu. Nisamehe baba, najuta mimi. Najuta yangu. Najuta.
Nimekusamehe mke wangu.
Najuta. Najuta mimi.
Nimekusamehe mke wangu.
Najuta mimi.
Binafsi yangu nafurahi sana kusikia hivyo.
Najuta mimi.
Basi tena shemeji, basi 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 basi. Sawa sawa. Sasa sikiliza sasa. Hebu rudisha furaha tena hapo, umesikia? Tuandalie ma pocho pocho manjali, tambi kolonya laini laini, sambusa kababu samawari. Hebu andaa andaa kidogo.
Sawa shemeji. Ah, Gao bwana.
Ah. Ndugu yangu. Ndio ndugu yangu.
Ah, see, mwanamke nampenda sana. Kaka nampenda, yani nampenda. Ingekuwa hata wewe sio rahisi. Umkute mkeo, umfumanie na mwanaume alafu uweze kumsamehe urudiane naye.
Kuna kitu ambacho nimekinoti.
Ndio.
Unajua matatizo ya ndani ya nyumba anaofahamu ni mwenyewe anaoishi kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo kuna uwezekano hapa kidogo kwa kuna mapungufu kidogo. Mimi na jamaa yangu mmoja ana Urundi na Ukongo kidogo mchanganyika. Ana dawa. Kwa unaweza ukapiga zile dawa mambo yakawa wanavyo.
Kwa ajili ya nini kurudisha mwanamke aliyepotea au
Ah, sio hiyo. Hiyo ni dawa ambayo ya mambo.
mambo yepi?
Si mambo ya ndani kama hajakaa vizuri, sasa unapiga hiyo dawa inaitwa Samata. Ukipiga vitu vinakuwa standard.
Ah, hapo sijakuelewa. Unamaanisha kwamba natakiwa ninywe dawa kwa ajili ya kujiweka sawa mwili?
Ah, vitu vinakuwa standard hatari.
Ah, kweli inawezekana kweli mimi ni mdhaifu kitandani. Maana labda hiyo inaweza kanisaidia.
Tunamfuata jamaa anatupa hiyo dawa, huyo mbwana Samata. Kushapiga vitu vinakuwa standard.